Bwana, kuna malezi ya kila aina. Kuna watoto wanalelewa hivi, wengine wanaishi hivi, lakini pia kuna mazingira ambayo mtoto anakulia, basi mazingira hayo yanaweza yakampelekea mtoto kuwa tofauti. Yani stori zake, mambo yake, hata vile ambavyo anaishi ikawa tofauti. Inategemea na wewe umezaliwa wapi, umeishi wapi. Kila mtu anazaliwa na utaratibu wake. Sasa ukipita kwenye ukurasa wa Insta story wa kwake Paula, nimependa sana video hiyo ambayo nitazama hapo. Video hiyo yuko Paula pamoja na mama yake na wako na mazungumzo. Na mazungumzo hayo tunafahamu kama notebook hivi, lakini zinafahamika kama diary. Hizo watu hutunza kumbukumbu zao. Yani leo nimekutana na mtu huyu na rafiki huyu, anazitunza humo. Nadhani kwa wale ambao wameishi maisha ya kishua wanaelewa kabisa naposema diary, au hata kama sio maisha ya kishua lakini ni mtu ambaye ulikuwa unafuatilia vitu, basi utakuwa unaelewa vizuri zaidi naposema diary. Sasa ukipita kwenye ukurasa wa Insta story wa kwake Paula, ameweka video ambayo yeye pamoja na mama yake wakiwa wanazungumza, na mama yake anamuuliza bwana, hii picha unakumbuka ni nani? Kwa sababu hiyo diary bwana imeandikwa majina lakini pia ina picha. Sasa mama yake anamuuliza unakumbuka ili jina huyu ni nani? Sasa inaonekana hii diary Paula ameanza kuiandika kitambo, manake hata story anavyomwelezea mama yake kuhusiana na kile alichokuwa anakiandika, kuna muda anaonekana kabisa amesahau. Kwa hiyo hii inaonekana alianza mapema sana kuandika au kuchukua picha za marafiki zake na watu wake wa karibu, wasanii wakubwa na kuna wengine wameshafariki lakini yeye alikuwa ameweka kupitia kwenye diary hiyo. Sasa wacha nikuachie video upate kuona jinsi gani wanazungumza na jinsi gani mama yake anamuuliza maswali kuhusiana na diary hiyo, afu tutarudi hapa.
Wewe Zesi.
Hiyo diary yako darasa ngapi?
La sababi. Hivi mama na akili mimi. Hadi Aunty Muna eti nimemwandika humu.
Sasa ulikuwa unaandika watu ambao wako maishani mwako.
Hapana mama, kuna watu huko hata siwajui. Lecho Haule ndo nani?
Mm. Alikuwa ni msanii, si amekufa?
Jamani.
Huyo nani?
Martin Kadinda. Agnes Masogange. Hivi jamani, was I serious with my life? He? Sabrina huyu, you guys.
Bwana, hii ni Msasa Media. Nadhani sasa umenielewa vizuri nilipokuwa nasema maisha haya bwana, kama unaamka inabidi uende shule wapi au fatwi na school bus. Kwa hiyo hii itaonyesha kuna tofauti kwa wale ambao kidogo mko mnafuatilia mambo, mmenielewa ni kitu gani ambacho nakizungumza. Kutunza kumbukumbu hiyo kwa mtoto wa maisha yetu ya kawaida ni ngumu, lakini Paula ametunza mpaka anasahau watu majina. Hii nimeipenda sana, na kikubwa zaidi nimependa vile ambavyo mama yake amekuwa akimuuliza maswali lakini mamake inaonekana anajua pia, naye alikuwa anafuatilia mwanaye anakutana na rafiki gani au anajua na nani, kwa sababu anavyomuuliza ni kama anawajua wale watu. Tofauti na sisi, ukitoka ukienda mtaa wa pili kuna mgeni kaja, mambo yashakuwa hivyo, hata mzazi wako hajui ulikuwa kwa nani mpaka akutafute. Lakini ukiangalia hiyo Paula na mama yake, inaonekana kabisa mama yake alikuwa anafuatilia vitu ambavyo anavifanya Paula toka akiwa mtoto. Bwana, hii ni noma sana na nimeipenda sana. Natamani sana wazazi wengine wajifunze kutoka kwao, itakuwa ni njia nzuri ya kumfahamu mtoto wako. Hii ni Msasa Media, hakikisha basi umeniachia comment yako hapo, utakuwa umetisha kinoma noma. Msasa kisasa zaidi. Mpaka wakati mwingine, bye bye.